Fadla za kumtaja Allah jalla jalalu. Aya ambazo zimekuja kuonesha fadla za kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kuthur, aya nyingi. Minha, miongoni mwa hizo aya, Allah subhanahu wa ta'ala yaqulu fil Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira. Wa qala ta'ala aidan, fa idha qadaytum manasikakum fadhkurullaha kadhikrukum aba'akum au ashadda dhikra. Yani hizi aya zote Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea fadla na uzito wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Allama Ibn al-Qayyim rahimahullah alipokuwa akifasiri aya asema, faquyida al-amr, Allah subhanahu wa ta'ala akayafungamanisha jambo nzima la kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa umuhimu wake na uzito wake, bilkathrati wa shidda, kwamba watu wamtaje Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi na pia watu wamtaje Allah subhanahu wa ta'ala hata katika uzito. Kwa nini? Lishiddati hajati al-abdi ilayhi, kwa kuwa huyu mja huyu hasatan huyu Muislamu ana haja sana ya kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, na pia waadamu istighnaihi anhu tarfat ain, mtu pia Muislamu huyu haezi kaa mbali, haezi epukana na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala mradi wa kupepesa macho, bimaana umuhimu wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn Qayyim anaendelea akisema, fa ay lahdhatin khala fiha al-abdu an dhikrillah, muda wowote, sekunde yoyote, lahdha yoyote mtu ataacha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kana khusranuhu, mtu kama huyo ajue hasara amekwamba anaipata fiha hiyo wakati aliyeghafilika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, a'dham, ni kubwa, mimma rabiha fi ghaflatihi anillahi azza wa jalla, zaidi ya faida ambayo kwamba atapata kwa yeye kutomtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo onyesha uzito kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi sahih al-Bukhari an Abi Musa lin-nabi sallallahu alaihi wasallam qala mathalu alladhi yadhkuru rabbah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anapigia mfano watu wawili, mtu wa kwanza yule ambaye anamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, walladhi la yadhkuru rabbah, na wa pili huyu hamtaji Allah subhanahu wa ta'ala. Ar-rasul yaqul mathalu al-hayy wal mayit, yani ni mfano wa aliyo hai na mfano ya yule ambaye kwamba ni kana kwamba amekufa. Hayy man alladhi yadhkuru Allah wal mayit man alladhi la yadhkuru Allah. Kwa hivyo kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, we Muislamu lazima ajizetiti, Muislamu lazima ajikaze. Nukta nyingine, mafhum adhikri. Nini tukisema dhikri tunakusudia nini? Kwa kuwa kuna maana mbili. Kwanza kuna maana ambayo kwamba ni ya am, alafu pili kuna maana ambayo kwamba ni ya khas. Tukisema am ambayo kwamba hizi ndio fadhila zake zote. Tukisema am ambayo kwamba atakuwa anamtaja Allah subhanahu wa ta'ala ni katika watu walio hai, wasema yashmulu kullu anwa'i al-ibadati. Hii am kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala inakusanya sampuli zote za ibada. Min salatin, kuanzia swala. Swala kadhalika ni dhikri, ni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wasiyamin wa hajjin, na pia kufunga pia inahesabika katika dhikri. Wa haji, na pia haji. Ndio ukiona zile ayat zote za inazungumzia manasiki ya haji, Allah subhanahu wa ta'ala aachi kuwataja wenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kuonesha kwamba hata hiyo haji hiyo, yule mwenye fadhila mingi ni yule atakayekusanya ibada yake ya haji na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika wa qira'atul Qur'an, pia kusoma Qur'ani ya jamaa hii pia ni dhikri, inahesabika katika dhikri. Wa dua wa tasbih, na pia kuleta dua na pia kumsabihi Allah jalla jalalu. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, kullu ma yatakallamu bihi lisan, yote ambayo kwamba ulimi inatamka, watasawwarahu alqalbu mimma yuqarribu ila Allah azza wa jalla, na moyo hii ikaisawirisha hii mimi nikifanya najikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanza min taallum alilmi, mtu kusoma ilmu pia ni dhikri. Wa taalimihi, mtu pia kuifundisha ilmu pia ni dhikri. Wa amri bima'ruf, mtu pia kuamrisha mema ni dhikri. Wa kadhalika wa nahyi an munkari, na pia mtu kukataza munkar pia ni dhikri. Wa kadhalika fahuwa min dhikrillah. Hizi zote hizi ambayo kwamba inaingia katika maana ya am ya dhikrillah ya azza wa jalla. Kisha ya pili, mafhum khas, mafhum ya khasa ya neno ya dhikrillah, asema huwa dhikrullah bil alfadh allati wuridat anillah. Hii naye ni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa alfadh khasa ambaye imepokewa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Min tilawati kitabihi, kwanza ni kuisoma kitabu yake Allah jalla jalalu. Pili, au wuridat ala lisani rasulihi sallallahu alaihi wasallam, au ilipokewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa fiha, na ndani yake tamhid wa tamjid, kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala, wa tanzihi wa taqdisi wa tauhidin lillah. Hii ndio dhikri ambayo kwamba ni khas. Mtu ataleta tasbih, mtu ataleta kalima tauhid la ilaha illa Allah. Hii zote ni katika yale ambayo kwamba ni maana ya khas ya hii neno kama dhikrillah. Muadh bin Jabal amepokea athar hapa, anasema laysa yatahassaru ahlul janna, watu wa pepo watakapoingia peponi hawatajutia ama hawatapata hasara katika kitu, ala shay illa saa, isipokuwa tu watajutia muda ambaye kwamba marrat bihim, hii muda waliipata hapa duniani, wala yadhkuru Allah azza wa jalla fiha, wala muda kama huo hawakuipatiliza kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Yani hii yote inaonyesha umuhimu wa kumtaja Allah jalla jalalu. Ndani yake kuna fawaid nyingi. Miongoni mwa faida ambayo kwamba ndio Uislamu inahimiza, Uislamu inasukuma watu kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanza, qala Ibn Qayyim fi Wabil Sayyib, akitaja katika fasl wa fi dhikrillah, katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala nahu mi'ata faida. Ibn Qayyim akataja fawaid 100 ya mtu kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Moja katika aliyotaja asema miongoni mwa faida inayopatikana kwa kumtaja Allah, shifaul qalb. Wewe kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, iwe ni am ama ni khas, unapata kitu ambaye kwamba inaitwa shifaul qalb, moyo wako unapata shifa. Wadawauhu, kule kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo dawa ya hii moyo, moyo iliyojaa kutu, moyo iliyojaa hiqdi, yote dawa yake ni mtu kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Makhul, Makhul anasema dhikrullahi ta'ala shifa, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ni shifa ya moyo. Wa dhikru nnas, lakini kinyume chake majalis, mtakaa watu wanaketi ni kuwataja watu, da ni ugonjwa, da ni madhara. Ndio asema Abu Darda, likulli shay'in jala, kila kitu kina kisafisho ambapo kwamba kina kisafisha. Wajalaul qulub, na kisafisho cha moyo, dhikrullah, ni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Pili, pia katika faida ambayo amezitaja Ibn Qayyim, faida ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa sura yake yote am na khas, yajlibu rizqi, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ndio sababu ya wewe pia kupata riziki. Tatu, pia majalisu dhikri, kikao yoyote ndani yake inapatikana kutajwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Majalisul malaika, hii ni vikao ambavyo kwamba malaika wanapenda, na hadithi hii kwamba kwa hadithi ndefu inazungumzia hii maana. Pia vile vile mwisho katika faida ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, iwe ni katika sura yake ya khas ama sura yake ya am, huwa qutul qalb, chakula cha moyo we ni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia hapa, waqad jalasa Sheikhul Islam, siku moja Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Abul Abbas wala Abbas la, siku moja ameketi min alfajri, kuanzia swala ya alfajiri imeisha, ila qaribin min intisafi nahar, mpaka karibu karibu na mchana. Maana madha kana ya'mal, alikuwa akimtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma iltafata faqal, kisha kageuka akasema, kawaambia, hadhihi ghadwati, hii ndio chakula changu. Nini? Tasbih. Nini? Kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha mwisho anasema walau lam ataghadda hadha, kama sitakula hii chakula. Chakula gani? We ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Chakula gani? Ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Sema lau sitakula hii chakula ya dhikri, saqatat quwwati, hiyo siku mimi nguvu yangu inaisha, nitakuwa tena sina nguvu. Watukufu wa Kiislamu, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa sura zake zote, bila shaka tunahitajia zaidi na zaidi na zaidi, hasatan siku ambayo kwamba tuko ndani yake leo, kwa kuwa ni mtu aipatilize kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Ndio mwisho katika zile aya sura ambayo aya inayozungumzia masala ya Ijumaa, Allah subhanahu wa ta'ala alipowaambia watu waende kutafuta riziki, lakini bado Allah subhanahu wa ta'ala akafanya mukarana na dhikrillah, weka tafute riziki, lakini usisahau kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wa biqadri hadha alqalil Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Ni Arqam Online TV, na hii online TV tunajaribu kukuletea khutba za kila wiki, darsa za kila siku, na pia tu mawaidha tu, tuseme kama kuna muhadhara, kama kuna darsa na kama kuna khutba utazipokea hapa hapa kwa Arqam Online TV. Kumbuka support ama support us kwa kusubscribe kwa YouTube channel yetu Arqam Online TV, na pia utapata faida mingi sana, bali za faida ukishare, ukisambazia watu, pia wewe ni kana kwamba umefanya dawa na utapata ajira yako mbele ya Mwenyezi Mungu siku hiyo ya Kiyama insha Allah. Na tunakutakia tu kila la kheri. Uzidi kuwa nasi, zidi kusupport, na pia kuna M-Pesa namba hapo, ukipenda tuma kakitu insha Allah, kusupport dawa si mbaya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.